Ikiwa Tanzania inaelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu, vijana wamehamasika na kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, ikiwa na maana ya kuwa kijana ndiyo nguvu kazi ya taifa la leo. Lakini je, kijana huyo ameandaliwa ipasavyo katika kuhakikisha anakuwa kiongozi bora? Maadili na taifa lililo na viongozi walio imara, msingi wa kumwandaa kiongozi bora huanzia kwa mtoto, huku tukiamini mtoto ni taifa la kesho. Ambapo leo hii Mlimani TV imefanya mahojiano na mkurugenzi mtendaji kutoka Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF, Consumer Mtengeti, ambao pia wanajishughulisha na masuala ya kumwandaa na kumjengea uwezo mtoto, ikiwemo kujitambua na kujiamini. Anaeleza ni kwa namna gani jamii na taifa kiujumla inaweza kumwandaa mtoto kuwa kiongozi bora katika taifa la kesho.
Ni muhimu sana kuwekeza kwa watoto ili waweze kuja kuchangia katika jamii, lakini pia ni muhimu sana kuwekeza kwa watoto kuhakikisha kwamba wanakuwa vijana ambao wanajitambua. Katika kazi yetu kubwa ambacho tunakifanya sana sana ni kuhakikisha kwanza watoto wanajitambua, ikiwa ni pamoja na kutambua haki zao, lakini vile vile kutambua haki za wenzao na wajibu wao, lakini vile vile kutambua jinsi gani wao wanaweza wakachangia katika jamii. Na hapa tunawapa mafunzo mbalimbali ya kujua haki, sheria na wajibu wao, lakini pia katika kutayarisha watoto kwenda kuwa vijana na pia waweze kuchangia katika jamii, pia tunawafundisha changamoto ambazo zinaikabili jamii. Ni lazima wajue masuala mazima ya afya, afya ya uzazi, lakini pia kwenye jamii inashiriki vipi. Lakini pia wajue ni jinsi gani wao kama watoto watakuja kuwa vijana watashiriki vipi na wenzao katika kuhakikisha kwamba wanaboresha labda mfumo mzima wa elimu, na elimu ni muhimu kiasi gani, na hata kama wanapata nafasi ya kuingia katika siasa labda wanapokuwa vijana, pia basi wajue nchi yao ina changamoto gani kubwa ambazo wanatakiwa waziboreshe. Na sio katika hayo tu, kuna masuala mbalimbali, masuala ya mazingira, masuala ya maji, na muhimu zaidi masuala ya ulinzi kwa ujumla, ulinzi wa vijana, ulinzi wa watoto. Unajua masuala mazima ya ukatili dhidi ya watoto na vijana pia yanarudisha maendeleo nyuma sana. Kwa hiyo yote hayo wanakuwa wanayatambua mapema. Hata tunaona sasa hivi vijana wengi wamejitokeza kwenye kugombea uchaguzi, lakini bado tunaona changamoto mbalimbali. Sio kwamba watu wanaogopa kwenda kwenye mchakato wa uchaguzi au kushiriki katika siasa, lakini kwa kiasi gani mchakato mzima wa siasa uko salama kwa vijana, ni kiasi gani uko salama kwa wanawake na wasichana wanaotaka kushiriki. Je, wanalindwa kiasi gani katika labda udhalilishaji, katika vurugu zinazotokea kwenye siasa na vitu vingine. Kwa hiyo unawatayarisha kwanza waweze kuwa imara, waweze kujitambua, wajue haki zao, wajue sheria zinawalindaje, lakini pia jinsi gani wanaweza wakashiriki na wanajamii wote kwa ujumla kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinaikabili jamii.
Malezi yaliyo bora, mzazi ana nafasi kubwa kumsaidia mtoto kukua vizuri na kumwandaa mtoto huyo kuwa miongoni mwa watu wenye mchango katika taifa letu.
Ya, ni muhimu sana. Ni kweli mzazi ana mchango mkubwa sana kwa mtoto, na nadhani huko zamani pia tulikuwa tunafanya vizuri sana mashuleni kwa sababu pia wazazi walikuwa wanafanya kazi kwa karibu sana na walimu. Hata shule nyingi zamani pia ni shule za wazazi, wala shule za wazazi. Kwa hiyo ilikuwa inachangia kwamba wazazi na walimu wanashirikiana pamoja katika kulea mtoto. Lakini sasa hivi kwa sababu pia shule nyingine binafsi na nini, imekuwa kuna changamoto hiyo ya wazazi na walimu katika kushirikiana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni muhimu sana wazazi kufuatilia maendeleo ya watoto wao shuleni, lakini pia ni muhimu sana wazazi kufanya kazi kwa karibu na walimu. Karibia kila shule ina mikutano ya wazazi na walimu pamoja na siku ambazo wazazi watakuwa kukutana na walimu na wanafunzi, lakini wazazi wachache sana wanashiriki. Zile siku ni muhimu sana kwenda kujua maendeleo ya watoto wao na jinsi gani wanaweza kufanya kazi kwa karibu na walimu na wao kwa pamoja kuweza kupeleka maendeleo ya mtoto mbele.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.